Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Leo tuko hapa kwa ajili ya kuzindua kadi maalum NBC Yanga Membership kama ilivyoelezwa, na tunajua NBC ndiyo mdhamini mkuu wa ligi kuu ya Tanzania, NBC Premier League, lakini vile vile NBC ni mdhamini wa ligi daraja la kwanza, NBC Championship, na pia NBC ndiyo mdhamini mkuu wa ligi ya vijana, yani NBC Youth League. Kwa hiyo mtaona uwekezaji wetu kwenye mpira na tunaendelea kuonesha commitment yetu kuendelea kuimprove sekta hii ya mpira katika upande mzima wa miundombinu na maeneo mbalimbali, na tutaendelea kufanya hivyo kadiri siku zinavyozidi kwenda. Tumeona uwekezaji wetu mkubwa wa maeneo kama ya bima kwa upande wa wachezaji, jambo ambalo lilikuwa jipya na limeendelea kuboresha sekta ya mpira. Tumeanza kutoa vifaa mbalimbali vya kusaidia timu, mfano mabasi. Utaona kuna timu ambazo zimekwisha pata mabasi na zingine zitaendelea kupata, lakini vivyo tunaendelea kupanua wigo huu katika kuboresha soko la Tanzania. Sasa cha pili, ningependa pia kutoa shukrani za dhati kwa pande zote mbili, upande wa Yanga pamoja na NBC kuweza kufikia siku ya leo ambayo ni siku ya kihistoria kabisa katika soka letu la Tanzania. Na ningependa pia bila kupoteza muda nichukue nafasi kuwapitisha kwenye wasilisho fupi tu linaloelezea kwa kirefu zaidi kadi hii ambayo tunazindua leo. Tuna ATM zaidi ya 203, lakini vile vile tuna point of sales machine zaidi ya 600 ambazo ziko zimetapakaa nchi nzima. Tukienda mbele kidogo, ujue zaidi kuhusu kadi tunayoizindua leo. Kwanza imeunganishwa na mtandao wa Visa. Kwa hiyo unaweza ukafanya miamala kwenye ATM yoyote duniani, popote ulipo utaweza kutumia kadi hii ambayo tunazindua leo. Utaweza kufanya miamala kwenye point of sales yoyote duniani. Hii ndiyo nguvu ya kadi tunayozindua leo. Hii imeunganishwa na NBC Kiganjani ambayo tumeiona katika slide iliyopita. Imeunganishwa na mtandao wa kiinternet wa benki, lakini unaweza ukafanya malipo kwa sababu imeunganishwa na Ncard kama ilivyoelezwa hapo awali. Unaweza ukafanya malipo ya mechi za NBC Premier League, Championship pamoja na CAF. Mechi zote ambazo ziko katika hiyo kadi unaweza ukafanya malipo kupitia hiyo kadi. Pia imeunganishwa na vituo vya TAMESA. Tumezungumzia kuhusu kuweza kulipa feri, kulipa mwendo kasi, ni moja ya huduma. Na hii ndiyo kadi ya kwanza kabisa kuunganishwa na Ncard. Kwa hiyo kama umewahi kusikia kadi nyingine, hakuna hiyo huduma, na hiyo ndio utofauti ambao tunauleta leo ambapo hizi taasisi mbili kubwa zimekutana. Lakini kuna huduma za kidigitali, unaweza kufanya malipo kwa njia ya mtandao kama unalipa Netflix, Azam, DStv na nyinginezo nyingi. Unanunua bidhaa online utapata zote hapo. Lakini vile vile malipo ya tap and pay, kadi sio lazima uingize kwenye mashine ya POS, unagusisha tu na muamala wako unakuwa umekamilika. Hizi ni moja ya huduma ambazo ni za kisasa zaidi katika kadi hii. Tukienda mbele zaidi, faida kwa wanachama wa Yanga kwa haraka haraka, tunaona urahisi wa kutoa fedha kwenye mashine za ATM, kwenye POS machines, mitandao ya online kama tulivyoongea, imeunganishwa na NBC Kiganjani, imeunganishwa na mfumo wa Ncard na utaweza kufanya malipo ya mechi na maeneo kama TAMESA, lakini vile vile urahisi wa kuchangia klabu yako pendwa ya Yanga ni jambo litaweza kufanyika kirahisi zaidi na utaendelea kuchangia klabu yako kuendelea kudumisha maendeleo ya mpira. Tukienda mbele zaidi, faida kwa klabu ya Yanga, tunaona kutakuwa kuna urahisi wa kusajili wanachama kidigitali kupitia kadi hii. Tunaona kusaidia kufanya ongezeko la mapato kwa klabu na kuendelea kuchochea zaidi maendeleo ya mpira. Uwezo wa kuwa na taarifa sahihi. Siku hizi wanasema ukiwa na data ni kama una pesa. Kwa hiyo itasaidia kuwa na data au kumbukumbu za kutosha, Na kusaidia uwezo wa kuendesha timu, kuboresha benchi la ufundi na kadhalika. Haya ndiyo baadhi ya faida. Sasa upatikanaji wa kadi hii inapatikana kwenye matawi yote ya NBC. Utaipata hii kadi kwa mawakala. Hivi karibuni itakuwa inapatikana pia kwa mawakala wote. Lakini pia kupata hii kadi ni vitu, cha kwanza uwe na kitambulisho cha NIDA, au kama una kitambulisho cha NIDA basi utakuwa na namba ile ya NIDA, utaweza kupata hii kadi. Lakini cha pili unaweza kuwa na passport au leseni ya udereva. Haya ndiyo mahitaji makubwa ili uweze kupata hii kadi. Na mwisho kabisa kianzio 24,000 ambayo ni kadi ya wanachama, amini gharama ya wanachama, lakini 5,000 ni gharama ya kadi na 10,000 ni kianzio cha account. Haya ndiyo vitu ambavyo utahitaji kuweza kupata kadi hii. Na hapo ndio tumefika mwisho wa wasilisho letu. Kwa kumalizia tena nitoe shukrani sana kwa wote mlioweza kufika, ndugu zangu waandishi wa habari, klabu ya Yanga na uongozi mzima wa Yanga, wanachama wa Yanga, wafanyakazi wa NBC pamoja na wote ambao mmeweza kufika.
Habari za saizi. Niko mbovu kabisa katika masuala ya protocol, lakini nitajitahidi. Ndugu yangu Acting MD Bwana Ndunguru, wewe nimeweza kirahisi sana kwa sababu sijaona MD mdogo kama wewe, unless unaambie sura yako tu ni ya kitoto, lakini una miaka 60. Yeah. Ndugu zangu viongozi wa NBC, I'm sorry sitaweza kuwataja wote, lakini presidenti wangu huyu anafanya historia kila saa, kila siku anatengeneza historia, na kubwa zaidi historia aliyoifanya ni kunifanya mimi mdogo, yeye sasa mkubwa. Maana yake ni rais wa klabu zote Afrika. Kwa hiyo hongera sana President. Na kusema kweli nchi sasa inaongozwa na vijana na wanafanya mambo makubwa ambayo kusema kweli vilabu vyangu vingine vitaiga, na nikianza na Coast pia wataiga, kwa sababu sio vibaya kuiga kitu kizuri ila ukikiboresha zaidi ndio wewe unaonekana umemzidi. Mimi niwashukuru sana Young Africans kwa kazi kubwa mnayoifanya, President, ukiwaongoza watu wako. Hili ni jambo kubwa mno. Nimeangalia faida ya hiyo kadi. Kusema kweli, NBC mmepiga hatua kubwa mno. Nikikumbuka mimi miaka yangu ya 70 huko ilikuwa kwenda benki unajishauri mara mbili, kwa sababu utakwenda benki asubuhi utatoka saa 8 au zaidi. Baadaye unaweka cheki inakwenda sijui kwa huyu, inakwenda kwa huyu, yaani mpaka ikifikia watu wote wale, muda umekwenda na wewe umechoka kabisa. Lakini sasa hivi unaenda kwa tela, anamaliza kila kitu pale, vitu vinakwenda. Lakini ndio uzalishwaji wa teknolojia. Sasa mimi nishukuru sana na nitashangaa kama hii kitu itafeli. Hujawahi kufeli, President. Mmekuwa na mafanikio makubwa. Lakini kuna timu zangu nyingine, mimi ni kiongozi wa timu zote hizi za Premier na Championship na First League. Kwa hiyo hili ulilolisema la mwisho uelewe kuna cost nayo inakuhemea hapa. Kwa hiyo jiweke sawa sawa, iwe dhamira yako iwe ya kweli ya kukaa miaka 20, lakini hutaachwa hivi hivi.